Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Jean Otos Baleke. Sote tunafahamu Jean Charles Otos Baleke ni mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo mshambuliaji huyu watu wengi walitamani kumuona akiitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Fahamu Jean Charles Otos Baleke ni mchezaji ambaye Yanga Sports Club waliweza kumsajili kutokea katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya DR Congo, ambapo ikumbukwe Jean Otos Baleke katika msimu wa mwaka 2022 2023 mwishoni alijiunga na klabu ya soka ya Simba kisha kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu mmoja wa mkopo akitokea TP Englebert Mazembe. Mara baada ya mkataba wake kumalizika na klabu ya soka ya Simba, tunaona Jean Otos Baleke akaweza kurejea katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo Januari 16, 2024 alirejea katika klabu ya soka ya TP Mazembe mara baada ya mkataba wake na Simba kumalizika. Lakini TP Mazembe kwa sababu walikuwa na project yao na wachezaji wengine, wakaamua tena kumtoa kwa mkopo wa mkataba wa mwaka mmoja, na alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad Soka Club inayoshiriki ligi kuu nchini Libya. Mkataba ambao Al Ittihad Soka Club waliweza kumsajili nao ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo, kama ambavyo Simba Sports Club ambavyo waliweza kumchukua. Kwa hiyo Jean Otos Baleke angetakiwa kuitumikia klabu ya soka ya Al Ittihad Soka Club kwa mwaka mmoja, lakini yeye akaitumikia klabu ya soka Al Ittihad miezi 6 tu. Kisha dirisha kubwa la usajili lilipokuja, tunashuhudia kwa upande mwingine msimu huu akasajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga Sports Club waliweza kufuata taratibu zote za kuweza kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Otos Baleke kutokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe ndio ambao walikuwa wanamiliki mchezaji Jean Otos Baleke mwenye umri wa miaka 23. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kupitia klabu ya soka ya El Ittihad Soka Club ya pale nchini Libya, wakaweza kwenda kulalamika kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, kuweza kulalamika kwamba Baleke ameitumikia klabu hiyo miezi 6. Kwa hiyo bado kuna muda mwingine ambao ulikuwa umesalia wa miezi 6 kwa mchezaji huyu kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Al Ittihad ya pale nchini Libya. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba kesi ikaweza kurindima pale FIFA, majibu ambayo yameweza kutoka kwa baadhi ya wachambuzi wa soka wameweza kuripoti na kusema kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club wanatakiwa kulipa faini ya milioni 250 kwa klabu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Libya mara baada ya kumtumia Jean Otos Baleke ambaye bado alikuwa na mkataba na klabu hiyo wa mwezi 6. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wao hawana makosa, klabu yenye makosa ni TP Mazembe, lakini Mazembe wameingiza mkenge klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu Yanga wamemsajili mchezaji ambaye alikuwa na mkataba bado wa miezi 6 na klabu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Libya. Ndiyo maana mpaka sasa tunavyoongea mchezaji Jean Otos Baleke hajaweza kutumika katika mechi yote ile ya kimashindano ambayo Yanga wameweza kucheza. Hii ni kutokana na kesi yake ambayo ilikuwa bado inasikiliziwa. Kwa hiyo ndio hivyo, kama Yanga wanataka kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina Jean Otos Baleke, basi wanatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 250 kwa klabu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Libya ambayo bado ilikuwa imebakiza mkataba wa miezi 6 wa mchezaji huyu. Kwa hiyo kama Yanga watafuata taratibu zote za kuweza kukamilisha malipo hayo, basi kwa upande mwingine mchezaji Baleke ataweza kuruhusiwa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni story ambayo imeweza kwenda viral zaidi na watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini Jean Otos Baleke hachezi ingalikuwa amesajiliwa katika kikosi cha Yanga. Tunaamini utakuwa umetuelewa sababu ambazo zilifanya klabu ya soka Yanga kuto kumtumia mchezaji huyu, ni kwa sababu bado alikuwa na mkataba wa mkopo wa miezi 6 na Al Ittihad ya pale nchini Libya. Kwa hiyo Yanga walimtumia kimakosa mchezaji huyu mara baada ya kuingizwa mkenge na TP Englebert Mazembe. Bwana, tuambie eneo la comment. Bwana, ni nini ambacho kinasababisha klabu ya soka Yanga mara kwa mara kuweza kutozwa faini kunako kusajili ambazo wanazifanya? Tunashuhudia Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo mara kwa mara imekuwa ikipigwa faini. Comment katika comment na tutakuja kusoma maoni yako.